Mara baada ya hapa, referee atawakagua mabondia wote wawili, kisha atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao.
Monica Mwakasanga enzi zake alikuwa ni hatari.
Enzi zake kama unakumbuka Monica Mwakasanga
Naomba mjibu.
Tusikia
ilikuwa balaa kabisa.
Kila mtu hapa anajua kilichomleta hapa ulingoni. Kila mtu kwenye kona yake.
Okay.
Amesema kwa ufupi sana.
Kwa ule wakati ambao unafika nakwambia pambano alifika raundi fulani.
Ndio hili hapa.
Yeah.
Hii tunamaliza mapema.
Na mimi naona hilo. Bakari Dunda ni mmoja kati ya mabondia wa muda mrefu sana. Career yake kama bondia ngumi za kulipwa imeanza tangu mwaka 2005 anacheza boxing na ana jumla ya mapambano 60 kwenye pro, lakini idadi ya fights ambazo kapigwa ni nyingi kuliko idadi ambazo kashinda. Kapigwa jumla ya fights 42 kati ya
No.
Tumbo lake Aida, ni wakati unaongea
60. Naam.
Dunda huyo.
nikiangalia tumbo la Dunda, nikiangalia tumbo lake, tumbo
Naam.
Limepigwa sana.
linaonekana kwamba ni moja ya eneo dhaifu kwake.
Na ngoja tuone.
Wewe ni mtaalamu wa kuonjaonja ngumi, umefanya mazoezi karibuni na Mfaume. Unaliangalia hilo tumbo, unadhani Dunda anaweza akastahimili ngumi, body punch nyingi?
Kama Said Mundi atafocus chini kwenye tumbo, basi uwezo wa pengine hii fight kumalizika kwa knockout ya body punch ni mkubwa, endapo kama Said Mundi focus yake itakuwa iko chini, na kama atakuwa anawinda kichwa kama hivi, basi pengine Bakari Dunda ataweza kusurvive.
Focus kwenye tu. Itakuwa tofauti. Mimi ni tabiri la kwanza ile afu tukaishia draw, kwa hiyo mimi naomba nisiseme chochote kwa sasa.
Nimeona mbavu changa imeguswa, Dunda kadunda kidogo. Na kwa ambayo unatazama Azam TV, Dunda ni yeye ambaye amevaa bukta ya rangi ya blue, Said Mundi ni bukta nyeusi yenye urembo urembo, ikiwa ni style ya namna fulani. Na Said Mundi mara nimeona nyingine tena. Said Mundi ngumi yake ya mwisho alidisappoint watu, aliingia lakini bila kutegemea alijikuta na lamba canvas katika raundi ya kwanza tu. Na toka tunakuja Tanga Aidan, wakati wa michuano ya mpira wa kikapu, Said Mundi alikuwa yuko kwenye mazoezi ya nguvu sana.
Naam. Yes.
Nafikiri hiyo tahadhari ambayo ilimfanya akalamba sakafu raundi ya kwanza ndio ambayo inamfanya leo atupe kitu bora, na sidhani kama atakubali tena leo raundi ya kwanza tena aende chini. Kwa hiyo naamini tutashuhudia pambano zuri sana. Angalia jinsi ambavyo Monica Mwakasanga, bondia wa kwanza Tanzania mwanamke, zile movement na positioning zake ni kitu ambacho ni incredible. Anachokifanya ni kwamba anaangalia ngumi inakwenda wapi, lakini pia ni wajibu wake kuangalia kama kuna makosa. Hairuhusiwi kupiga kwenye kisogo, hairuhusiwi kupiga chini ya kitovu kwenye maeneo nyeti, lakini angalia jinsi ambavyo ana move, lakini wakati huo anatupia jicho kule kwenye meza, kwa invigilator, haraka haraka kwa supervisor, haraka haraka, wewe huwezi kuona, anaangalia kama kuna maelekezo yote anapewa, ambao ni kitu muhimu sana kwa muamuzi.
Naam, Aidan, tukiangalia pambano jinsi ambavyo linaendelea na tumezungumzia kwamba kama Said Mundi akiona udhaifu anaweza akafanikiwa. Unadhani kwa nini Saidi amekuwa akijikinga muda mrefu, ingawa anatembea na jab yake vizuri, body punch hazisikumi?
Swali gumu kwangu kwa sababu sioni kama kuna kitu chochote kikubwa ambacho pengine kinamlazimisha Saidi kukaa kwenye gadi yake. Amekuwa akipeleka jab, anapiga combination 1 2 combination. Ni mara chache sana amekuwa akipiga chini. So focus ya Said Mundi imekuwa juu sana, na kuna muda nimeona kama mara mbili mara tatu.
Mundi mmoja kati ya mabondia wanaocheza boxing, wanasema boxing yenyewe, anatembea, anapiga jab,
Ana jab nzuri sana.
Said Mundi.
miguu yake inacheza.
Anafanya boxing. Unajua boxing sio kupigana, boxing ni kuscore. Na ukimwangalia Said Mundi ana score, anapiga, ana score, analenga target. Ana footwork nzuri pia. Pengine kitu pekee ambacho so far sijakiona ni power kwenye punch zake, lakini punch zinatoka sawa sawa. Jab yake anasukuma vyema, ana move vizuri, anatengeneza angle za kushambulia, lakini bado tu pengine hajafanikiwa kuipata target sawa sawa.
Kwa style ambayo naiona anaifanya Dunda ni kwamba
Anachofanya ameamua kukinga tu. Anagadi tu muda wote.
lakini kuinama kwake kunaweza kwa kunampa tabu Saidi, kwa sababu kichwa kinakuwa kimekuja katika eneo yani kwa kisogo.
Ni hatari sana. Kiko wazi.
Kwa hiyo unaweza, nimeona referee hapa kamweleza Saidi, lakini niliona kwamba alinama huyu.
Ndio. Na akirudi, ndio, na kama anafanya hivyo anarudia tena, unamuonya, anarudia, anarudia, unapaswa kumuonya tena wazi. Na ikiendelea hivyo kwa sababu ni hatari kwake, referee anapaswa kumkata alama. Sasa baadaye, baada ya kuona hicho anachokifanya kinahatarisha kwake, na ili umkate alama bondia, unachofanya ni kumpeleka kwa majaji wote. Kila jaji unamuonyesha one deduct, one toa, toa moja kwa watatu, alafu inakuja hapa. Hata kama jaji ambao wako watatu wakiona kuna makosa yanaendelea kufanyika, hawawezi kutoa alama yoyote mpaka referee atoe ishara na awapeleke kote kuonyesha kama toa alama hii.
Naam, ni usiku wa vitasa, raundi ya pili, pambano la pili kwa siku hii ya leo katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga Raha. Ngoma hii ni nzito kwelikweli.
Nzito.
Said Mundi dhidi ya Bakari Dunda, wote hawa wanatoka Tanzania na Said Mundi akitokea hapa mkoani Tanga. Anapiga combination nzuri Saidi, anapiga tena nyingine kombi. Dunda yeye aangalii mbele, yeye anaangalia usawa wa chini tu, anakula jab. Saidi concentration ikiwa ya hali ya juu, anamchambua, umakini wake ni wa hali ya juu, anahesabu, anapiga. Ni muunganiko wa ngumi ambazo zinapigwa kila wakati, na aliongea Aidan hapa kwamba Saidi amekuwa ni mtu ambaye anahesabu zaidi point kuliko kuwa na ngumi ambayo ina nguvu. Umesema punch ambayo ina nguvu ya kuweza kumdondosha mtu mapema.
Yes, lakini pia hajawa bora sana kwenye kulenga zile targets. Unajua knockout kwenye mwili wa binadamu kuna yale maeneo ambayo ukiyasumbua sumbua knockout inakuja, knockout targets zile za kidevu au ile jawline tire nzima kwenye hizi mbavu changa au kwenye hii jaw, I mean kwenye hii temple katikati ya sikio na jicho.
Kuna mishipa pale ambayo ikiguswa shughuli lazima iwe pevu.
Yes, ukipiga kwa nguvu, yes. Yeah, sasa ukiangalia kwa Said Mundi hajawa bora sana kwenye kulenga hayo maeneo, lakini amekuwa akiscore vizuri sana.
Hamna mjadala.
Na pengine kitu pekee ambacho na miss ni hiyo power kwenye punches zake ndo mpaka sasa naona haijaonekana kumsumbua sana Bakari Dunda, mbali na kuwa Dunda muda mwingi amekuwa kwenye defense zaidi na amekuwa akiruhusu punches nyingi sana kutoka kwa Said Mundi.
Lakini hata kama bondia, lakini kama kuna ile inaitwa total dominance. Kwa mfano yeye amekinga tu, amepigwa nyingi sana, yani ni ile tunasema tila lila tepe tepe, lakini hajaanguka.
Hii ndio nilichokuwa nakiongea hiki. Angalia anavyokwenda Said Mundi anakuwa frustrated kwamba huyu jamaa kwa nini hii sura, matokeo yake sasa anapiga makonzi.
Yes. Sasa
Nishangaza kuona kwamba Saidi yuko fiti, amepewa maji kwenye kona akakataa kabisa.
Anaonyesha kwamba bana, maji ya nini bana, nataka nikamalize shughuli, nitakunywa nikishainuliwa mkono. Kwa hapa likienda juu nitaomba maji.
Na hizi ngumi anazozikunjua Dunda, naomba uniambie kitaalamu Aidan,
naam.
ni za namna gani? Na ukisema kama ni lengo, zina malengo gani? Zinaweza zikaleta madhara gani?
Sioni kama kuna madhara yoyote ambayo Said Mundi anaweza kuyapata kutoka kwa hizo punch na ukiangalia ngumi kubwa ambayo Bakari amekuwa akitumia tangu fight inaanza ni jab yake. Siona mkono wake wa nyuma kwa maana ile close ama straight punch akiitumia. Yes, siona uppercut, siona hook, ni jab jab jab, na jab yenyewe imekuwa haina nguvu. Sio powing, sio bender jab, sababu jab ziko za aina nyingi. Sasa jab yake haina nguvu, sio stiff, lakini pia sio powing ile ya kudanganya.
Aidan.
So imekuwa ni yani hakuna kitu kikubwa ambacho so far Bakari amekileta kwenye meza.
Lakini Aidan umecheza ngumi kwa sehemu ama umefanya mazoezi. Unapoona kabisa hali ni tete, siku wakati unafikiria ngoja nimalize kuliko sasa kama anachokifanya Bakari, anaona hapa nilinde heshima yangu, knockdown haisitaki. Kwa hiyo kuna anafanya hicho ambacho nakisema, lakini anawaza kwamba nikifika raundi ya 4 bana nimetunza heshima.
Yeah, kwa fight kama hii ambayo hakuna kitu kikubwa chochote ambacho amekileta, ukimaliza ni mafanikio kwako kwa
Ni faida kwako, ni mafanikio.
Mafanikio
sababu imekuwa ni fight ambayo Said Mundi ameidominate tangu kengele ya kwanza, mwamuzi anawaita mabondia mpaka sasa hivi imekuwa ni ya upande mmoja zaidi.
Ndio.
na amekuwa na nidhamu Said Mundi toka ameanza pambano hili, na wanasema wakati mwingine unaweza kupigana mabondia ambao hawana cha kupoteza, na inaweza ikatoka ngumi wewe ukiwa kama hauko na umakini ikasababisha chochote kile katika mchezo.
Naam.
Aidan, huu ni mfululizo. Leo hii tunaangalia mabondia takriban watano ambao wanatokea mkoani Tanga pekee, watano ya na jinsi ambavyo game inakwenda, na hii ni game ambayo tunaiangalia ni game ya pili kwa siku ya leo.
Yes. Naam. Naam.
Said Mundi akiwa ametawala kwa muda mrefu, na kama unavyosema kwamba amekuwa akihesabu point mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Tunategemea kuendelea kuona game zikiwa zinakwenda hivi au jinsi tunavyopanda hapa, kwa mtazamaji wa Azam TV ategemee nini?
Ategemee ngoma nzito, ategemee uondo kadiri ambavyo tutakuwa tunaielekea ile main card, kwa sababu bouts nyingi kwenye hii event inahusisha mabondia wengi ambao wana vitu vingi ambavyo watavileta kwenye hii meza hapa. So sidhani kama utakuwa ni mwendelezo wa hiki ambacho tunakishuhudia hapa kwenye hizo bouts nyingine ambazo zimebaki. Ziko bouts ambazo unaona kabisa zitachangamka. Fight ya Adam Lazaro na Henock Phiri bila shaka inakwenda kudeliver.
Tuna kina Yohana baadaye.
Kuna fight ya
Kwa nini umeanza na Adam Lazaro na pili?
kwa sababu unajua kwenye boxing huwa tuna kanuni yetu. Styles za upiganaji ndizo ambazo zinaifanya fight. Sasa Ukiangalia style ya Adam Lazaro
Raundi ya tatu
Imekamilika.
Mwisho, lakini katika blue corner ni Bakari Dunda akiwa amevalia bukta yake ya blue.
imekamilika, ndivyo ambavyo taswira unaweza ukaona ulingo na jinsi ambavyo pamepambwa. Naam, Aidan.
Yote haya yanakujia kwa mdhamini mkubwa kabisa wasio wengine bali ni Mwanzoa Promotions.
Yes, nilikuwa ninazungumza namna ambavyo huko mbele huu uwanja utakwenda kuzizima kwa
Lakini
Asante kwa majaji kuzipeleka kwa supervisor meza kuu ambao wao wanajumlisha, na hizo alama zinatolewa vipi tutaangalia baadaye, kwa sababu kuna mtu mmoja aliniambia siku moja, mbona 79 78 wanahesabuje?
Yes.
Kuna watu wanafikiri ikipigwa moja moja, ikipigwa pili mbili, ndio maana tunapata 79, lakini kuna namna ambayo tutawaeleza watazamaji waweze kujua kwamba kuna namna ya kuzihesabu na vigezo gani
Said Mundi amebadilika. Saidi amebadilika. Naona Dunda akaokolewa na hii bandage ambayo imefungua, lakini Saidi niliona alikuwa ameamua sasa apige ngumi mchanganyiko
kwamba amalize.
Na ukiangalia lugha ya mwili ya Bakari Dunda tayari na kuonesha kwamba yuko tayari kudundwa na hali imeanza kuwa mbaya.
yuko tayari kudundwa. Saidi ameanza kupeleka, ila inaonekana Dunda enzi za ujana wake alikuwa ni wale mabondia sugu.
Bwana
Dunda hataki knockout, anaenda kushika miguu.
amemuonya refa, anamwambia no, kwamba hakuna kuforce sababu una
Dunda kamvua kaptula, kamvua mwenzake kaptula kabisa. Kamvua kabisa kaptula.
anamwambia vaa kwanza vizuri na kaivua.
Manake kaishika mpaka kaivua.
Na nafikiri anachokifanya sasa hivi ni kusubiri tu kwamba bana nimalize hii raundi, hamna knockout.
Na nikumbushe Aidan na Msami kwamba kwenye kona ya Dunda yuko Mbaruku Eli. Unajua style anazotumiaga Mbaruku Eli kwa mabondia wake ili waweze kumaliza wasikutane na aibu ya namna yoyote ile kudondoka. Kwa hiyo
Saidi Munda anaitafuta knockout kwa udi na uvumba, kwa udi na uvumba.
kabisa. Bado anapiga ngumi.
Na gloves safari nafikiri haitafunguka, kwa hiyo
Haitafunguka. Saidi
Na ukiangalia kwenye hii round pato, unaona idadi ya body punches ambazo Mundi amekuwa akizitoa ni nyingi sana.
ndio ni nyingi sana.
Nafikiri ameambiwa pengine kuna shida kwenye tumbo la Bakari. Maana ukiangalia body punches kwenye hii round imeongezeka, zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Said Mundi.
Ndio maana Bakari anaenda kushika miguu kwamba ngumi sasa zisiende katika.
Ameanza kuzifeel.
Ameinama, ameanza
Ameanza kuzifeel.
Anaambiwa kwamba ondoka kwa sababu ukikaa, yani Bakari anaambiwa kona yake kwamba ondoka, ukiendelea kukaa utapata adhabu.
Yes. Naam, na sasa kwenye hizo body punches, sababu body punches ili uweze kulipata tumbo la mpinzani wako lazima awe amesimama.
utapata adhabu ya.
Akiwa na move move hivi ni ngumu kuweza kupata tumbo. So ukisimama kama hivi inakuwa ni rahisi kwa Said Mundi kuweza kuchanganya punches zake, body punches na head shot.
Lakini Aida nadhani round inaweza ikaisha. Sekunde tunazoelekea nadhani Bakari anaweza akanusurika.
Lakini inawezekana kesho hata supu nayo iwe tabu kuinywa.
Sawa, lakini potelea mbali mafanikio kwake, kama tulivyosema, mafanikio kwake ni kumaliza,
Maana kuna
Yeah.
sio bila kupata knockdown, ambayo kuna kila dalili kwamba anaweza akaimaliza.
yeah. Kabisa, kabisa.
Supu asubuhi na kukandwa na mkeo ni vitu vya kawaida. Ukifika nyumbani mkeo anakuambia mahabuba, na huku ni Tanga baba, mahabuba tulia, mahabuba nkukande. Umetoka kwenye shughuli, umeleta mkate nyumbani, anakandwa, maisha yanaendelea.
Ila unaangalia wenzako wakitafuna nyama.
Utafanya nini sasa? Na sisi tulichochagua hiki, na sisi kuna changamoto zetu. Kwa hiyo nao ni changamoto ya kazi waliochagua.
Kabisa. Naam, na wakiwa na hesabu sekunde ambazo zinamalizika na pambano hili kwa ratiba ambayo ninayo Aidan na Msami ni kwamba tukimaliza pambano hili Jacob Maganga na Juma Msumali watarudiana na wataingia ulingoni.
Chache sana.
Pambano la Msumali na Jacob Maganga, nikwambie tu kwa upole,
mwisho wa pambano. Yes, usiku wa ngoma nzito ndio huu hapa.
Msumali alikuja kupigana kaulingo kalikuwa kadogo mno.
Kumbuka
Na mimi niliangalia ile fight ilifanyika hapo nje ya huu uwanja, na kwangu ilikuwa ni close, yani fight ambayo hakuna ambaye alidominate sana, lakini majaji of course walimpa ushindi Jacob Maganga, na ilikuwa ni pambano ambalo
na Azam ndo anakuletea usiku huu.
Umesema walimpa ushindi.
lilifanyika.
Judge namba 1, Judge Kulwa Makaranga, yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 2, Judge Ndowoya Mbise, yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 3, Judge Saidi Chidi, yeye ametoa point 40 kwa 36. Kufuatana na uamuzi huu wa majaji, mshindi kwa majaji wote ni sio mwingine ni kutokea Red Corner, Said Mundi.
Ni matokeo ambayo hayana kujiuliza.
Azam TV, burudani kwa wote.